Amekuja akiwa macho iko na shida. Mimi nimemuona tu pale akipika na alikuwa kwa sababu unaweza keti tu usishinde kusimama. Na the moment amekuja jana, wameamka aje, kuna kitu Mungu amefanya ama kumeenda aje. Na ajui Kiswahili, ataongea Kizungu, utaongea tu hiyo English. Na mimi nitajaribu kuipindua, hata kama nitaipindua na Kikamba ya kwetu. Nitang'ang'ana hapo. Hata mimi iko nini. Welcome.
Yes.
Yes. You can sit. You can sit.
Can I praise the Lord?
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. My name's William Kamba
Majina yake ni William Kamba kutoka Uganda.
from Uganda. I'm working just not very far at the street there. I'm making ngumu.
Anafanya kazi hapa karibu na sisi, anatengeneza ngumu za kukula.
It was on Monday
Ilikuwa Jumatatu
that when I waked up in the morning, I was cutting ngumu.
aliamka asubuhi, alikuwa anakata ngumu
When my wife was inside crying,
wakati mke wake alikuwa huko ndani kwa chumba.
I found myself when I was cutting big pieces and small pieces.
Alikuwa anakata ndogo na kubwa.
And I found my head went as if it was rotating and I was losing the sight.
Wakati alikuwa anakata hizo ngumu, akasikia kichwa chake kikiwa kizito na macho, akasikia yani anazunguka, kinazunguka.
Just from nowhere, I have no any infection on my eyes. I'm okay.
Yani kutoka tu mahali ajui kulienda aje, ikaanzia kwa macho, macho ni kama iko na shida.
So I went to rest.
Alienda akapumzika.
Akapumzika.
The following day, we went to the hospital.
Siku iliyofuatia wakaenda hospitali, wakachukua
They took tests.
Wakapimwa.
akapima.
They told me glucose and other things that connect to my
Wakamwangalia,
But even them, they were seeing nothing as if it's disturbing me.
Hawakuona kitu ambayo ilikuwa inamsumbua.
We did the registration and they told us,
Wakajiandikisha.
Wakajiandikisha.
They told us go for scan braining.
Akaambiwa aende kwa skani ya kichwa.
And they said the doctor is not there.
Akili.
Wakasema daktari hayuko.
You come back on Thursday.
Kuja Thursday.
But I wonder, no any treatment that I was even given, and they told me
Hawakumpatia matibabu yoyote, so alitoka tu.
that we go for scanning, then we pay 9,500.
Akaambiwa alipe 9,000 za Kenya na 500.
Then when I came
Hauwezi ukajua inaweza kuwa ni kiroho.
Let me go and take you to my pastor.
Wacha nikupeleke kwa pastor.
Yesterday is when we came here.
Jana wakati walikuja hapa.
And the pastor prayed for me.
Pastor alimemwombea.
I was feeling as if there was something that I've been moving with, yet I was not knowing.
Alisikia ni kama kuna kitu ilikuwa inatoka na hakuwa anajielewa.
And that thing went away out of me and I was feeling okay.
Na hiyo kitu ikatoka ndani na ikaenda na akasikia vizuri.
And I thank God for that.
Na anashukuru Mungu kwa hiyo.
I was not supposed to wait for the big thing to happen, a miracle, but this small thing is also important.
Hakuwa anangojea kubwa ifanyike, muujiza kubwa ifanyike. Macho haijaona.
Amen.
Hata kama macho haijaona, ataona, anasikia vizuri, ako sawa.
And I thank what Pastor said that you plant that.
Ni ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tutengeneze mikono. Tengeneza mikono. Tukiwa shule tulikuwa tunaambiwa tutengeneze mikono, tutengeneze mikono mpaka usikie ikiwa moto. Ikiwa moto kabisa. Tengeneza mikono, tengeneza mikono. Tengeneza mikono yako, tengeneza mikono yako ikiwa moto.
Tengeneza mikono yako. Warm your hands, warm your hands, warm your hands. Tengeneza mikono, itengeneze tu ikuwe moto. Alafu nitasema 1 2 3. Tutapiga makofi tatu. Alafu pastor atakuwa anafika kwa madhabahu na itakuwa ni ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tengeneza hiyo mkono. Mimi nangoja utengeneze mkono ikuwe moto. Tengeneza hiyo mkono ikuwe moto. Hujui nakwambia ikuwe moto kwa nini? Mimi najua. Tengeneza hiyo mkono ikuwe moto, itest tu ikuwe moto. Ikuwe moto kabisa kweli kweli. Kweli kweli kabisa. Nitasema moja, tunapiga makofi. Ya pili tunapiga.
I will exercise.
I will exercise.
I will do exercise and a test. Hallelujah. Kwa hivyo wale ambao ni mara yako ya kwanza,
For those who it's your first time,
be very ready
kuwa tayari
for the visitation of the Holy Spirit of God.
Kwa kupokea Roho Mtakatifu.
Anything that you invite it into your spirit,
Chochote utakacho alika katika roho yako,
it will take your spirit.
Itachukua roho yako.
It will take your heart.
Itachukua moyo wako.
It will drive you.
Itakuendesha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Me, I'm very happy.
Yes, we are happy.
I'm so very happy.
I'm happy.
Mimi niko na furaha. Mimi si wewe. Wewe uko na hiyo yako ni sawa. I'm so happy
Ana furaha
because of you.
Sababu yake. Sababu yenu.
Hallelujah. For your commitment
Kwa kuwajibika kwenu
coming to this house.
Kukuja kanisa, katika kanisa hili la Bwana.
I don't take it for granted.
Sichukuli kwa mzaha.
I respect that your decision
Na naheshimu hiyo uamuzi wako
because you are so blessing for me
sababu nyinyi ni wa baraka kwake,
and also for my father.
Kwa sababu ya baba yetu
Who has sent me.
Ambaye amenituma.
Isaiah said this.
Isaia akasema hivi,
I don't know who I was sent for him. I don't know who I have been sent for.
Sijui ambaye nimetumwa kwake.
And for this reason,
Kwa sababu hii,
Isaiah is being complaining
sababu Isaya anahuzunika
because he don't know who God sent him for.
Sababu hajui ni nani aliyetumwa kwake.
God has sent me here,
Mungu ametuma yeye hapa
and he have planned that you will be here.
Na amepanga kuwa hapa mara hapa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
So for me to be here
Kwa yeye kuwa hapa
is because God needs me to be here.
Mungu anakusudi yeye kuwa hapa.
And I have come because of you.
Na amekuja kwa ajili yenu.
God sent me because of you.
Mungu alimtuma kwa ajili yenu.
He have given me a word because of you.
Amempa neno sababu yenu.
Because this word can change.
Sababu hili neno linaweza geuka.
It can give you strength.
Inaweza kupa nguvu.
It can give you whatever you need.
Inaweza kupa chochote unachohitaji.
In the beginning, this word was there.
Na kwa sababu hapo mwanzo neno lilikuwa.
And all things that you can see,
Na vitu vyote vile unavyoona
that you are able to see,
na zile unaweza kuona,
even those who you are not able to see,
na wale pia hawezi kuona,
even things that you are not able to see,
hata kwa ajili ya zile vitu ambazo huwezi ona,
God has made them by His word.
Mungu aliziumba kwa neno lake.
Nothing that is in this world
Hakuna chochote kilicho katika ulimwengu huu
is not being permitted by God Himself.
ambacho hakikuwajibika sababu ya Mungu.
Anything which is here
Chochote kilicho hapa
is being made by God Himself,
kiliumbwa na Mungu na yeye Mungu
by His word.
Na neno lake.
And this word, when we heard about this word,
Na neno lake, na sasa ile tunalisikia neno hili,
we need to be attention.
Tunafaa kuwajibika.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Any word comes to you,
Neno lote linalokuja kwake,
God has planned that word to come to you.
Mungu analo kusudi kwa neno hilo.
He needs that word to work for you.
Anahitaji hilo neno lifanye kazi ndani yako.
He needs that word to work to you.
Anahitaji hilo neno liweze kukufanyia kazi.
And now we are going to work, to hear the word.
Na kwa sasa tunaenda kusikia neno.
And after we heard the word,
Na after tumesikia neno lile,
me, I like to do practice.
Na Mungu yeye anapenda kufanya kujaribu lile neno.
Me, I really love to practice.
Anapenda kujaribu lile neno.
Every word, I test it.
Kila neno Na huwa analijaribu.
I test it.
Huwa analijaribu.
I never read the Bible
Na yeye huwa hasomi Biblia
just to entertain myself.
Kujifurahisha yeye.
I never listen to any preacher
Huwa hasikizi mhubiri yeyote Ndi kujifurahisha.
just to entertain myself. I never hear any word just to entertain my heart,
Huwa hasikii neno lolote ndio ati aweze kufurahisha roho ya moyo wake, Ndio aweze kufurahisha akili zake.
just to entertain my mind. I need to test anything that I see, even anything that you believe.
Huwa anajaribu lile neno. Lolote kile ambacho anaona, Na hivyo, kwa vile lote ambalo unaamini, Huwa anajaribu.
I need to test it. Whatever you say you are saved, anybody who said I am saved,
Lolote unalosema unamtumikia. Lolote unalosema nimeokoka,
when I meet you, when I meet you, when I meet you, when I see you, I need to test your salvation.
wakati tunakutana na wewe, wakati tunakutana wakati nakuona, Nahitaji kujaribu wokovu wako.
Many Christian.
Waumini wengi, Wakristiano wengi,
Many of Christians, they are there to just say we are saved,
wako pale kusema tu tumeokoka,
and they are not saved.
Na wao hawajaokoka.
When you test them, you will see their downfall.
Wakati utawajaribu, Utaona vile wameanguka.
You will see their downfall.
Utaona vile wameanguka.
They are faith now.
Ni wao wameokoka sasa, wanao ile kuamini,
They are faith now, but it is too little.
Na ni kidogo sana,
Nothing can give them what they need.
Na hakuna chochote kia kuwapatia kile wanachohitaji.
That faith cannot give you what you need.
Ule kule kuamini hakuwezi wapatia kile wanachohitaji.
And you say you are saved.
After umesema, baada ya kusema umeokoka,
We need to see these tests today.
tunataka kuona Leo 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 Nataka kukujaribu wewe.
Today. Today. I will test you. I will test your faith.
Nataka kujaribu imani yako.
God is testing your faith.
Mungu anajaribu imani yako.
Satan is testing your faith.
Shetani naye anajaribu imani yako.
Whatever you say, I am saved,
Chochote unazosema umeokoka,
you have introduced yourself.
Umejiweka,
You have introduced yourself.
Umejiweka wewe,
Satan to come and test that salvation.
Shetani kuja kukujaribu wewe.
When you say you believe, you open the door yourself.
Wakati unasema umeamini, Unafungua lile lango.
Praise the name of the Lord. Many of you, you have opened the doors.
Wengi wenu mmefungua malango yenu,
You have opened your doors
umefungua milango yako
for Satan to eat you.
Kwa sababu shetani kukukula,
For Satan to eat you.
Shetani aweze kukukula,
For Satan to destroy you.
Shetani aweze kukuharibu,
Because you lie yourself.
Sababu huo unajidanganya.
You say you are saved
Unasema umeokoka
and you know you are not saved.
Na wewe mwenyewe unajua kweli hujaokoka.
You say you are believing and you know yourself nothing you are believing.
Unasema umeamini Na unajua kweli vizuri kuwa hakuna chochote unaamini.
And what you are believing is nothing.
Na kile unaamini ni hakuna.
You don't know what you are believing.
Wewe mwenyewe uelewi ni nini unaamini.
Now where is Mwikali?
Mwikali anauliza kwa wapi?
Now where is Matiba?
Matiba anauliza kwa wapi?
Now where is other people?
Hao wengine wako wapi?
Do they lie to themselves?
Walijidanganya.
Is now in work.
Ako kwa kazi.
Even now.
Hata sasa.
Even now.
Hata sasa.
Not just 6 days.
Sio kwa siku 6 peke yake.
Not just 6 days.
Sio kwa siku 6.
Can I ask you one question?
Nikuulize swali moja.
Can I ask you one question?
Wacha nikuulize swali moja.
Can I challenge you?
Wacha nikujaribu.
Can I challenge you?
Wacha nikujaribu.
In between son, my question now of challenge, my challenge is this.
Swali langu ni je,
A son and a servant. Who knows the father or who knows the master?
Mwana na mtumishi, nani ambaye anamjua baba?
Who knows the father?
Nani anayemjua baba?
In between son and the servant, who knows father?
Kati ya mwana na mtumishi, nani anayemjua baba?
Who knows the father?
Nani anayemjua baba?
Moses came for us.
Musa alikuja kwa ajili yetu.
He told us this.
Akatuambia hivi,
God works 6 days.
Mungu anafanya kazi siku 6.
And one of the day,
Na siku moja ya zile siku
he relaxed.
akapumzika.
Son came for us.
Mungu Yesu akakuja kwa mwanake akakuja kwa ajili yetu.
Son came for us. Son came for us.
Mwanake akakuja kwa ajili yetu.
He told us this.
Akatuambia hivi, babangu ako kwa kazi hata sasa.
My father, he is in work even now. He didn't relax.
Hakupumzika.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Do this make sure? Are you sure with the son or are you sure with servant?
Uko na uhakika na mwana ama uko na hakika na mtumishi?
Which one to you have to believe?
Ni maneno gani unafaa kuamini?
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
But you guys, you are lying yourself.
Lakini nyinyi mnajidanganya tu.
You say there is 6 days that God works.
Mnasema siku 6 Mungu anafanya kazi
And one of the day he relaxed.
na siku moja anapumzika.
But it's not like so.
Lakini si hivyo.
It's not as that.
Si hivyo.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Sio hivyo mnavyoamini.
Si hivyo mnaamini.
Hello? Even now.
Hata sasa.
Even now.
Hata sasa.
Wherever Jesus is going, miracles are happening.
Popote Yesu anapoenda, miujiza ilikuwa inafanyika.
Wherever Jesus is going, anything Jesus wants to be happen, that time is happening because he's a son of God.
Mahali popote Yesu anaenda, chochote Yesu anataka kifanyike, hiyo wakati sababu yeye ni mwana wa Mungu.
And he said this, I do whatever I saw in my Father.
Anasema hivi, anafanya kulingana na vile aliona kwa baba.
Anything that you see,
Chochote unachoona kwa yeyote ambaye huyo roho baba yake amekuja kuwa mwana.
this spirit of my Father becomes my Father. Hallelujah.
Haleluya.
The spirit becomes Father.
Huyo roho anakuwa baba.
Hallelujah.
Haleluya.
And whoever is being led by the Spirit, that becomes son.
Na yeyote ambaye anaongozwa na roho anakuwa mwana.
According to Romans.
Kulingana na kitabu ya Warumi.
According to Romans 8:14.
Kulingana na kitabu ya Warumi 8:14.
I was not there Paul teaching.
Hakuweko wakati Paulo alikuwa anasema.
Apostle Paul teach people and lead many people.
Aliongoza wana wa watu wengi na akawaambia watu hao,
And he told the people this, whoever is being led by the Spirit is the son.
yeyote ambaye anaongozwa na roho ni mwana.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are ready, if you are ready in this place, the Spirit will lead you.
Wewe kama uko tayari, kama uko tayari kwa mahali hapa, Roho atakuongoza, Roho atakuongoza na utakuwa mwana, utakuwa mwana, utakuwa mwana.
The Spirit will lead you. And you will become son. You will become son. You will become son. Somebody will become son.
Mtu atakuwa mwana, utakuwa mwana, utakuwa mwana, lakini utakuwa mwana.
Will become son. Will become son. But not a servant. You will become son. Whoever believes, whoever believes, you are leaded by the Spirit.
Yeyote atakaye, yeyote atakaye, utakuongozwa na Roho, utakuwa mwana.
You are the son. Hallelujah.
Haleluya.
Whoever needs to be a son, whoever needs to be a son, you must be leaded.
Yeyote anayetaka kuwa mwana, yeyote anataka kuwa mwana, utakuwa lazima, lazima, sababu mwana, sababu mwana hatembei peke yake, hatembei peke yake.
Because a son, because a son, because a son, he never walks alone. He never walks alone. Always son walks with his father.
Wakati wote anatembea na baba.
According to the teaching of Jesus Christ, in the book of John, he said this, I never went alone.
Kulingana na maandiko ya Yesu, kitabu ya Yohana, akasema hakuenda peke yake, hatembei peke yake, anatembea na baba yake, na chochote anachofanya kile babake anafanya, chochote anachosema, chochote anachofanya ni kile babangu fanya.
I never walk alone. I walk with my Father. And whatever I do is what my Father do. Whatever I plan, whatever I do is what my Father do. Hallelujah.
Haleluya.
Whoever is ready to be led by the Spirit, whoever is ready to be led by the Spirit, hallelujah.
Yeyote ambaye anataka kuongozwa na Roho, yeyote anayetaka kuongozwa na Roho, haleluya.
Whoever is ready, whoever is ready, no matter is old or is young,
Yeyote ambaye ako tayari kuongozwa na Roho, yeyote ambaye ako tayari, haijalishi wewe ni mkubwa ama
whoever is ready, whoever is ready,
kama uko tayari, kama uko tayari, baba yako
you are. Whoever is ready now is adding the Spirit, is adding the Spirit, is hearing the Spirit.
yeyote ambaye ako tayari sasa anaitisha, anaongeza roho yake, anasikia roho, naye roho ako, naye roho ako.
Now the Spirit is on the duty. The Spirit is on the duty. Always is on the duty.
The Spirit always is on the duty.
Roho wako
I said again, always the Spirit is on the duty.
Roho wakati wote ako kwa kazi.
Always, not today, not just by the numbers of the days.
Roho wako ako kazi, si kwa siku.
We are going nowhere with the numbers of days.
Tuenda mahali na namba.
Hallelujah.
Haleluya.
We are going nowhere with words, with the numbers of days.
Tunaenda na namba na siku, hatuendi mahali,
We are going nowhere. We don't submit days.
hatuendi kwa masiku,
We don't walk in days.
hatuendi kwa, tunatembea kwa Roho, tunaongozwa na Roho,
We walk by the Spirit. We are being led by the Spirit. We don't be led by the days.
hatuongozi,
We are not here to follow days.
hatuko hapa kufuata siku.
Tell those who evil. Tell those who do evil.
Pia wanaotenda maovu,
Tell them this way. We are following the Spirit.
tunafuata Roho,
We are directed by the Spirit.
tunaongozwa na Roho, tunaongozwa na Roho, Roho wa Mungu.
We are directed by the Spirit. And the Spirit of God is on you. Once the Spirit is on you, you can do whatever.
Utafanya chochote, utafanya chochote, fanya chochote, fanya chochote, fanya chochote, utazalisha, utaonyesha kulingana na unaona, utafanya chochote,
You can do whatever. I say you can do whatever. You can do whatever. You can do whatever. You can multiply whatever. You can do as you will see. You can do whatever. You can do perform miracle whatever.
utafanya muujiza,
Wherever you go, you can do as you can see.
utafanya kulingana na unaona, utafanya.
It's good for you. Hallelujah.
Haleluya.
Whatever you can see is good for you.
Sasa naona
When you are led by the Spirit, when you are led by the Spirit, when you are led by the Spirit, He's giving you the permission.
ukiongozwa kwa Roho, ukiongozwa na Roho, ukiongozwa na Roho, atakupa roho, atakupa roho,
He's giving you the permission. Spirit gives you the orders.
anakupa
What you need to do.
kupa ile utafanya,
You can do whatever you see is good. You can do whatever you see is good.
utafanya chochote unaona, utafanya chochote unaona vizuri, sema na kuzalisha tena, utafanya chochote.
I say and I repeat it again. You can do whatever you need if you are led by the Spirit.
Ukiongozwa na Roho,
If you are led by the Spirit.
ukiongozwa na Roho, ni
Church of today, arise and wake up.
inuka, inuka, amuka, inuka.
Arise and wake up. Because it's the days of end. We are living end times.
Tunazungumza
We are living end times.
ishi siku za mwisho,
We need the church to be led by the Spirit.
tunahitaji kanisa kuongozwa na Roho.
We need people to be led by the Spirit. We give you women and men, those who are ready to be led by the Spirit.
Tunataka watu waongozwe na Roho, wale wako tayari kuongozwa na Roho.
We need people those who are ready to be led by the Spirit.
Tunahitaji wale watu wanataka kuongozwa na Roho, kwa sababu tunao wahubiri manabii wa uongo, manabii wa uongo wako, tunao wanabii wengi wa uongo, tunao wanabii wengi wa uongo.
Because we have many preachers, many false prophets. We have many false prophets. We have many false prophets. We have many false prophets. You need a spirit to lead you.
Tunahitaji Roho kuongoza wewe, tunahitaji Roho kuongoza, tunahitaji Roho kuongoza.
You need a spirit to lead you. I say you need a spirit to lead you. Church of Christ, Church of Jesus, Church of Christ, I call upon you.
Kanisa la Bwana, kanisa la Yesu, kanisa la Yesu, naitoa.
I need you to hear the word.
Nahitaji usikie neno la sikia sauti ya Bwana.
I need you to hear about the word. Because in this word, there is a spirit.
Sikia hii, kunao roho yako, chagua roho wewe, chagua roho wewe, chagua roho, kwa sababu mahali yote
And it's for you to choose the spirit. It's for you to choose the spirit. It's for you to choose the spirit. Because whoever leaded by the Spirit, he is a son.
wote anaongozwa na Roho.
He becomes a son.
Mwana, Mwana, Mwana.
He becomes a son. Whoever is ready, as from today, as I preach, you become a son.
Yeyote ambaye yuko tayari kuanzia sasa, kuanzia leo kwa ajili ya nahubiri, utakuwa mwana.
This voice you hear is a voice to make you son.
Hii sauti unayosikia ni sauti ya kukufanya uwe mwana, ni sauti ya kukufanya uwe mwana,
Is a voice to make you son. Is a voice to make you son.
ni sauti ya kukufanya uwe mwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Whoever is a son, whoever is a son is able, is able, is able, is able to perform, to perform whatever, whatever.
Yeyote ambaye ni mwana, yeyote ambaye ni mwana ya ako na uwezo, ako na uwezo, ako na uwezo, ako na uwezo kufanya, kutenda chochote, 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 nasema chochote, chochote, whatever, chochote.
I say whatever. I say whatever. I repeat whatever, whatever, whatever. Hello?
Halo, ni mwana, mwana yote, mwana yote, yeyote ambaye ako tayari, itakuja Roho, itakuja ndani yako, Roho atakuja ndani yako, utatenda, utafanya muujiza,
Any son, any son, any son who is ready now, the Spirit will come upon you. The Spirit will come upon you. You shall do. You will do wonders. Even the things,
hata zile vitu,
even the things that your father he was not able to do,
hata zile vitu zile baba zile ambazo hakuweza kutenda, uko hapo kwa ajili kuzitenda, wako hapo ndio uweze kuzitenda, Kwa hapo ndio kuzitenda.
you are there to do. You are there to do. You are there to do. We are like son.
Tuko kama wana.
We are like son, but not as servants.
Tuko kama wana, Lakini si watumishi.
Hallelujah.
Amen.
We have given the Spirit.
Tumepea roho.
And the Bible is very well for us.
Na Biblia inasema vizuri kwetu.
We have heard about the word of God. We have heard about the word of God.
Tumesikia neno la Bwana.
We have heard a lot.
Tumesikia sana.
We have heard a lot.
Tumesikia sana.
We have heard a lot.
Tumesikia sana.
Today, we need to see.
Leo tunahitaji kuona.
We need to see.
Tunahitaji kuona.
We need to see.
Tunahitaji kuona.
We need to see. We need to see.
Tunahitaji kuona. Tunahitaji kuona.
Bartimaeus is adding about Jesus.
Bartimayo anasema kuhusu Yesu.
Bartimaeus is adding about Jesus.
Bartimayo akasikia Yesu.
He have heard a lot.
Amesikia mengi.
He have heard a lot.
Amesikia mengi kuhusu.
He have heard a lot.
Amesikia mengi kuhusu.
He have heard a lot.
Amesikia mengi.
He have heard a lot.
Amesikia mengi.
Hallelujah.
Haleluya.
He's like you.
Ni kama wewe.
Bartimaeus is like you.
Bartimayo ni kama wewe.
Bartimaeus is like you.
Bartimayo ni kama wewe.
He have heard about Jesus.
Amesikia kuhusu Yesu.
He have heard about miracles that Jesus have did there in Galilee.
Amesikia kuhusu miujiza. Lakini Hapo Galileo.
Hallelujah. Bartimaeus have heard.
Bartimayo limesikia.
Bartimaeus have heard about Jesus and his wonders and his wonders and his miracles and whatever he have did.
Bartimayo amesikia kuhusu Yesu na miujiza yake na maajabu yake na miujiza yake Na chochote amefanya.
Bartimaeus have heard.
Amesikia Bartimayo.
Here is Bartimaeus.
Hapa kuna Bartimayo.
Here is like somebody like Bartimaeus.
Hapa kuna mtu.